Rabi'an, dhammu tarafi watanahum, kusimangwa daima mtu kukaa katika starehe na kuneemeka. Kuna watu daima wao wako namna hiyo, yuko katika starehe na kuneemeka, yeye hataki tabu kabisa, yeye ataka keti katika starehe tu na kuneemeka. Yani bimaana hata kazi ndogo ikizuka pale, basi lo, ushamweka katika pahala pabaya sana na haraji. Wa madhu alkhushuna warujula walquwa, na hapa kuna kusifiwa alkhushuna, ay ma la lina fi, kutokuwa laini laini, na kusifiwa uume na nguvu. Ni ndivyo anavyotakikana kuwa Muislamu khashin, awe na rujula na quwa. Lakini hili leo laanza kupotea tu polepole tu, na wale ambao utaona wana nguvu nguvu kidogo hawazitumii nguvu zao katika njia ya Allah. Bimaana utaona katika swala bala, wewe angalia vijana wengine utawakuta katika miili yao wameinua chuma na nini, salatul fajri yamshinda kuinua bedsheet aliyojifinikia aje swali. Faida yake ni nini? Ikiwa inua chuma nzito washinda kuinua kitambara tu, uende ukaswali, faida yako mtu kama wewe nini? Wallahu almusta'an. Kwa hiyo hapa inayokusudiwa ni rujula na quwa katika dini, lianna dhalika mimma yu'inu ala aljihad fi sabilillah, kwa sababu jambo hili linasaidia katika jihad fi sabilillah. Ikiwa imetokea jihad sahih, basi wale ambao watakaosimama ni wale ambao wana nguvu waweza kuingia katika hili jambo. Ama wale ambao watajiweka katika hali ile ya kusheuzwa kama wanavyosema wenyewe, yani amelegea kabisa mwanamume mzima. Na hili utaliona leo katika kuwaiga kufaru. Sisi tunao vijana, tafadhali, tunao vijana katika sisi. Kwa mfano utaona yeye shughuli yake yote nywele zake, nywele zake zile, kila wakati yuko wapi? Kila wakati utamuona yuko katika kioo ashindana, bali wakati mwingine huwazima kwa dada yake vipodozi anavyovitumia katika nywele zake na uso wake. Ukamwona mtu ashindana dada yake, akiketi na dada yake upande huu na upande huu, dakika zile zile wanazotumia katika kujiseti mpaka awe tayari. Asubuhi nywele hivi, sijui aziteremsha hivi, aziteremsha vile. Ya jamaa, aina rujula, aina alkhushuna walquwa? Yani wewe una time wewe ya kukaa kwanza na tana mwanamume wewe yatana wewe. Wanaume hao vijana wa kiume, ukimwona vile alivyochana, alivyonyoa, anavovaa, amevaa pipe huko chini, yaonyesha kila kitu, kisha mpaka mwendo wake mwisho ubadilika. Sallallahu alafiyata wassalama, a'udhu billah. Hawa pia wamo hao. Akiambiwa sasa, hebu beba hii, hii atakajibaba hii kuenua hii, na wewe nani? Huyo mwanamume wazungumza maneno kama hayo. Sasa hawa kwa mfano imetokea jihad fi sabilillah, jamani, hawa watatusaidia katika nini hawa? Ama kupika pia hawawezi kupika, maanake ule mwiko pia atasema umumiza mkono. Kwa mwanamume atakikana awe na nguvu na khushuna na rujula na quwa. Hili jambo limesifiwa katika dini ya Allah subhanahu. Almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min adh-dha'if. Na hii katika iman, kadhalika katika kiwiliwili, ikiwa itatumika katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala.